Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Watu wameondoka kwenye chama chetu. Dhumuni la chama chetu ni kutetea haki za binadamu. Kumuita mtu panya panya kwa sababu ameondoka kwenye chama chako. Kuna watu wameitwa mwanaume suruali. Huyo mtu anayesema mwenzake ni mwanaume suruali ni mjumbe wa kamati kuu, ni sehemu ya watu wanaopaswa kumshauri mwenyekiti wa chama. Huyu anayeitwa mwanaume suruali ni baba mwenye watoto, ni baba mwenye familia, ana ndugu. Bado tunawaaminisha Watanzania Chadema ipo salama, Chadema ina malengo ya kuchukua dola. Dhumuni la tatu kwenye ibara ya 413, kuendeleza na kudumisha demokrasia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, kujenga utamaduni wa demokrasia katika jamii, kutambua haki za wengine katika maamuzi na pia kutambua haki za wachache, haki za wengi na haki za wachache, kusikilizwa, kuheshimiwa na kulindwa, sambamba na kukubali ushindani huru wa haki na wazi katika uchaguzi. Mtu anapoondoka kwenye chama chetu ni haki yake ya kikatiba. Lakini tumejiuliza, kwa nini watu wetu wanaondoka? Je, katika haya niliyoeleza, Chadema bado inasimamia madhumuni yake ya kisiasa? Chadema bado ina malengo ya kuchukua hii nchi? Chadema bado ina malengo ya kuwaunganisha watu kwa maslahi mapana ya chama na nchi? Ndugu zangu, kuna hii sera ambayo tutazunguka nchi nzima kuwaambia Watanzania Chadema watafanya nini. Kuna mahali kwenye uhuru thabiti wa kujieleza inasema, kwanza nianze kwenye samahani, haki za binadamu. Kuna mahali imesema kila mtu, haya ni mambo ambayo Chadema tutayafanya, tutasimamia, ndo sera yetu. Kila mtu ana haki ya kulindwa na kuheshimiwa utu wake. Je, kumuita mwanaume suruali mwenzako ni kulinda utu wa huyo binadamu mwenzako? Kumuita binadamu mwenzako panya ni kulinda huo utu? Kwenye uhuru thabiti wa kujieleza tumesema Chadema itahakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na uhuru kamili wa kueleza fikra zake, kupata na kutoa habari, kukusanyika na kujiunga na kikundi au chama chochote kwa hiari na utashi wake. Kwa hiari na utashi wake. Je, haya ndiyo ambayo tunayaishi kama chama? Haya tuliyoandika kwenye vitabu vyetu ndio tutakayokwenda kuwaambia Watanzania? Sisi tunaishi maisha hayo? Tumepoteza malengo, tumepoteza lengo mahususi la kuchukua nchi kama Chadema kwa sababu makubaliano ya pamoja ya kusimamia tumeyavunja. Na chama chochote kinapovunja makubaliano waliojiwekea, chama hicho sio chama cha siasa, hiyo ni kampuni au mali ya mtu binafsi. Kwa mfano, leo mimi ninayezungumza nimepigiwa simu na mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa kamati kuu ya chama ananiambia, tunafahamu utakwenda kumfuata aliyekuwa bosi wako, tunachoweza kukukumbuka, tuliwahi kununua jeneza la mama yako. Mama yangu alifariki. Leo mama yangu aliyefariki anasimangwa kwa kununuliwa jeneza. Uko wapi utu tunaosema wanachadema? Uko wapi utu tunaosimamia na kuaminisha Watanzania tunajali utu?
Uko wapi? Ndugu waandishi wa habari na Watanzania, kwa kweli mambo haya hayavumiliki. Chama kimepoteza mwelekeo wa kuchukua dola, na nyinyi ni mashahidi. Hata juzi mwenyekiti amehojiwa juu ya watu wanaondoka, akasema waacheni waondoke, wataingia wengine mamilioni kwa mamilioni. Tunafahamu haya ni majeraha ya uchaguzi. Ndio, kuna majeraha ya uchaguzi, lakini kama mwenyekiti wa chama cha siasa tulipaswa kufanya kitu kinaitwa political management kwa walioumizwa, kwa sababu ni demokrasia, wote hamwezi kuchaguliwa, ili tukae nayo chini, tuyaunganishe makundi. Kwenye demokrasia makundi ya uchaguzi yapo. Utakumbuka aliyekuwa anagombea mwenyekiti na Mheshimiwa Mbowe Cecil Mwambe, matusi aliyoyapata na kuitwa msaliti. Na kwa bahati mbaya Chadema tunatumia neno msaliti vibaya. Neno msaliti ni neno la kijeshi na neno ambalo linatumiwa na jeshi peke yake, na ukikutwa ni msaliti adhabu yake ni kifo. Leo Chadema tunatumia neno msaliti na tunaona ni neno ambalo linapaswa kutumiwa kabisa na chama cha siasa. Sasa mambo haya yanafanywa tu na watu ambao wameamua kuwa walevi wa madaraka, na kwa bahati mbaya sana mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe amekuwa mlevi wa madaraka, ameamua kuwa na kikundi chake kinachoendesha chama, na kwa kuwa ameamua kuwa na kikundi chake kinachoendesha chama hiki, tena hakiwezi kuwa chama cha siasa, itakuwa ni kampuni binafsi ya mwenyekiti wangu Freeman Aikaeli Mbowe. Na niseme kabisa, na najua mwenyekiti atakumbuka, wakati wa msiba wa kaka yake alisema maneno haya, na alikuwa akizungumza na katibu mkuu wake anayemaliza, ambaye ameondoka kwenda CCM. This is my personal property. Nakwambia maneno haya Dr. Mashinji, najua ni ukweli mchungu. Kwa wakati ule sikuyaamini maneno haya, lakini baada ya kufanya tathmini ya kina na kuangalia namna ambavyo tumetoka kwenye misingi ya kutafuta dola, sasa naamini ni kweli hii ni kampuni binafsi ya mwenyekiti. Ameamua kukitoa chama kwenye malengo ya msingi, ameamua kukifanya chama kuendelea kuwa dhoofu. Tumejitoa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji, hatuna kijiji hata kimoja. Bado tunataka kuwaaminisha umma wa Tanzania tutachukua dola. Katika hali kama hiyo, kwa utii, malezi, hekima na busara zangu, bila kushawishiwa na mtu yoyote, mimi Edward Julius Simbeye naamua kwa makusudi kabisa kujivua wanachama wa Chadema na nitapumzika siasa kwa muda ili nipate nafasi ya kufanya tathmini ya kina ni chama gani chenye malengo ya kweli na ya dhati kuchukua dola. Nitawaita tena na kuwajulisha nitakapoamua kuanzisha maisha yangu mapya kwenye chama ambacho nafikiri ama nitaona kitakuwa na malengo mahususi ya kuwasaidia Watanzania kweli na kwa dhati ya moyo wangu. Nimewasamehe wanachadema wote kwa namna moja ama nyingine walionikosea, Kwa namna moja ama nyingine, walionitukana nimesamehe na waombea kwa Mwenyezi Mungu naye pia awasamehe. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.